Hujui watu wanataka nini maana yake. Yaani unawakamata watu alafu unaweka ndani, alafu haijulikani unataka nini iweje.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Waja'al lana min ladunka waliya waja'al lana min ladunka nasira. Ni aya. Huwezi ukaulizwa swali na Mwenyezi Mungu alafu ukawa hutayarishi majibu. Wama lakum, na mna nini? Kama ukujibu hapa utajibu mbele ya safari. Basi ni vizuri ukajibu mapema, kwa sababu hujui kama utakuwa na majibu ya kutosha utakapoulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya kisimamo. Ndugu zangu, nilipenda nikukumbusheni juu ya hilo kwamba jambo hili bado zito. Tuna ndugu zetu wengi kabisa, wengi kabisa bado wamefurika katika magereza. Tanga kuna watu karibuni zaidi ya 60, 70, 71. Arusha kuna Waislamu kule wamewekwa gerezani kule mwaka wa 8 zaidi ya 61. Kuna Mtwara, Morogoro, Mwanza, Waislamu wamejazwa ndani tu, wamewekwa ndani bila ya kosa lolote lile. Miaka 8 watu wamewekwa ndani. Uvunjifu wa sheria, hata sheria zenyewe zile za kwetu sisi wenyewe hizo haziheshimiwi kabisa. Na hujui watu wanataka nini maana yake. Yaani unawakamata watu alafu unaweka ndani, alafu haijulikani unataka nini iweje. Kamata watu unaweka ndani, watu wa dini moja. Sheria ya ajabu Tanzania, sheria inakamata watu wa dini moja. Haya ni mambo kufikiri, ni mambo kutafakari sana. Kwa hivyo ndugu zangu, nakukumbusheni tujue kwamba sisi alhamdulillah, Allah kakupa nafasi kama hii, uko huru, lakini elewa kwamba kuna watu wako kwenye mateso, wako kwenye udhalilishaji na ukandamizaji wa hali ya juu. Lazima tuwafikirie, iwe ni mambo yanayopita kwenye akili yetu na fikra zetu, na tuchukue hatua zile ambazo zimo ndani ya uwezo wetu, angalau hata kuwapa chakula na kuomba dua ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la msingi sana. Sisi leo tumepeleka chakula, tumekwenda kuwalisha wenzetu waliopo katika magereza. Sio matajiri sana, hatuna biashara kubwa, lakini tunajua kwamba tuna dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbele ya umma na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni dhima kila Muislamu. Tuelewe jambo hilo na tujue tutakuwa na jambo la kujibu pale ambapo hatutatekeleza wajibu wetu ipasavyo. Kila wakati Mwenyezi Mungu anatukumbusha. Ukisoma katika Qur'an aya nyingi Mwenyezi Mungu anatukumbusha, wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah, mna nini hampigani katika njia ya Mwenyezi Mungu? Walmustadhafina min arrijali wan nisaa alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Mna nini hamfanyi juhudi katika njia ya Mwenyezi Mungu katika kuwasaidia watu maskini ambao wanakandamizwa, wanadhulumiwa, wanapiga kelele? Rabbana akhrijna min hadhihi alqarya dhalimi ahluha, e Mola wetu tutoe katika makucha ya watu madhalimu. Waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Ni aya. Huwezi ukaulizwa swali na Mwenyezi Mungu alafu ukawa hutayarishi majibu. Wama lakum, na mna nini? Kama ukujibu hapa utajibu mbele ya safari. Basi ni vizuri ukajibu mapema, kwa sababu hujui kama utakuwa na majibu ya kutosha utakapoulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya kisimamo. Ndugu zangu, nilipenda nikukumbusheni juu ya hilo kwamba jambo hili bado zito. Tuna ndugu zetu wengi kabisa, wengi kabisa bado wamefurika katika magereza. Tanga kuna watu karibuni zaidi ya 60, 70, 71. Arusha kuna Waislamu kule wamewekwa gerezani kule mwaka wa 8 zaidi ya 61. Kuna Mtwara, Morogoro, Mwanza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, Like na kucomment.